Aje?
Ngoja kwanza. Wewe unaenda naye wapi MKE WANGU?
Subiri, subiri kwanza. Tulisema kakataa yule.
Wewe unaenda naye wapi?
Na sisi tunaenda hivi kununua samaki ya kukaanga.
Niambie mwanangu.
Neno langu ni moja tu, kila siku nakupenda.
Umezidi mimi ndio maana ulivyonipigia simu tu nimetoka nduki.
Mimi sinajua jinsi gani unavyonipenda. Alafu nikwambie kitu. Yaani hata wiki haiishi. Nenda kutoa barua kwenu.
Oh, wow, jamani. Mungu anipe nini tena mimi jamani?
Si ndo amekupa mimi, maana mimi ndo amekugea wewe.
Na ule usumbufu wa dakika 2 njoo nahisi utaisha. Muda wote utakuwa unaniona ndani.
Kwa sababu muda wote tutakuwa nakuona, utakuwa sikusumbui tena. Sijui mara upo wapi, njoo bwana mara moja, unaacha kazi zako unakuja kwa ajili yangu.
Ah, sawa. Ngoja niwahi basi.
Eti?
Eh. Si unajua nyumbani kwenyewe nimetoroka.
Basi okay.
Kwa ngoja nirudi kwanza chapu mara moja.
Basi sawa. Ila baadaye utakuja.
Baadaye nitakuja, unajua tena ukikohoa mimi. Haya, bye.
Nitakuachaje sasa kwa design hii? Kimungu.
Brother.
Eh, bwana baba.
Ah, unakojoa pazuri. Chuma.
Mwanangu sio poa ndugu yangu.
Eh.
Yaani nini nyumbani nilikwambia mtoto ambaye nataka nimuoe ndio yule pale.
Eh.
Yaani mpaka sasa miezi 6 lakini mahaba ananioneshea.
Okay.
Yaani kama ndo tunaanza upya mapenzi.
Mm. Ah.
Ah, huyo lazima nimuoe baba.
Safi sana.
Na kaniahidi hawezi kunisaliti hata siku hii, hata siku moja.
Moja.
Ila sasa mimi mwanangu, kuna kitu moja ambacho tukifanya, sawa?
Eh.
Nataka unisaidie mimi kama rafiki yako, sawa?
Ndio.
Yule mimi mpenzi wangu.
Eh.
Sawa. Lakini sana nitafanya kitu kimoja kwamba wewe kama wewe hapo sawa, nataka nipe mtihani, yaani kwamba wewe nitakumfuata yule demu, nataka kujaribu kumtongoza, alafu nione je atakubali?
Eh. Ah, mimi sanijui.
Ya, ndio maana nakwambia wewe sababu ya kujua. Na mimi naamini kwamba wewe unaweza, yani hawezi kukubali na ile hiyo naelewa.
Zoezi dogo.
Eh.
Wewe si una malengo naye?
Eh, ana malengo naye.
Ndio maana nataka kumjaribishia.
Eh, sasa utaka nione.
Niachie mimi na miswaga mwanangu Sharukani mwenyewe anasubiri. Nikianza kumpiga na mtongoza kinani kwanza Kiswahili.
Ila hawezi kukubali.
Akichomoa nampeleka Kiarabu.
Ah.
Akichomoa namleta Kihindi. Nikimrudisha Kizungu, huyo hapa kibla.
Nikwambie kitu. Yaani nakwambia kwamba wewe mwenyewe unapeleka mtongozo mjaribu.
Mm? Eh.
Alimradi wewe ujiaminishie, ujihakikishie kwamba yule demu mgumu kiasi gani, hawezi kukubali.
Mm. Eh. Wewe tulia. Wewe unataka nikutestie mwanangu ili ujue kwamba yule demu anakufaa au hakufai.
Eh, hivyo tu.
Wewe niachie mimi. Ila sasa kuna jambo lingine hapo. Hilo wazo ulilotoa zuri sana. Naona hilo wazo hilo na wewe mjaribu demu wangu mimi.
Demu wako wewe.
Ndiyo, mimi nitakuonyesha demu wangu na wewe mjaribu kwa sababu na mimi pia nina malengo naye. Umtesti. Tuone anatiki au anakataa. Mimi nakujaribishia wako na wewe mpango huo unipangie kwangu.
Kwa unaona nataka naye.
Nataka hivyo hivyo wewe.
Ah. Basi baba, ya baba yule limeisha baba.
Basi fresh.
Ya mama, mambo vipi?
Safi za kwako.
Safi mzima.
Mzima sijui wewe.
Safi, naweza tukakaa kidogo dakika moja tukaongea.
Ah, karibu. Karibu hapo kae.
Kaa hapo.
Ah, karibu.
Salama chati chati.
Na chat mama naangalia mambo ya mtandaoni hapa.
Ah, vipi lakini mzima?
Mimi mzima sijui wewe.
Naona umependeza dadangu.
Kawaida tu.
Kawaida yako.
Niambie.
Dada, kiukweli mimi binadamu sawa.
Kawaida. Mm.
Na kama binadamu sitaki kuokoa, sitaki kuficha kitu ambacho ninacho moyoni mwangu sawa.
Yeah.
Yaani kiufupi nimepita tu hapo sio mara kwanza kukuona, kama hiyo kama mara nne mara tano, lakini nakosa tu nafasi ya kukutana na wewe.
Oh.
Lakini yaani kwamba yaani nakupenda sana dadangu wewe.
Ah.
Haina haja ya kuficha, hata niambie tu ukweli tu.
Wewe ulipita lini ukaniona? Maana unasema kila siku unaniona uliniona.
Ah, mara kibao napitaga hapa mwisho jana nimepita nimeenda kununua maandazi huko nikakuona hapa. Sema uko busy busy ndio maana sija kushtua.
Ah. Ah. Kwa hiyo umenipenda.
Yaani sana.
Lakini mimi mchumba mtu.
Mchumba mtu. Ah, hilo sio tatizo. Unajua mchumba sio mke, sawa.
Mm.
Hata barua pia inaweza kavunjwa, inaweza nikafanya kitu ambacho kikubwa kuliko hata wewe ambaye nakufanyia wewe.
Ah. Basi hamna shida.
Kwa mimi nikubalia. Basi sawa. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja sababu hapa nilikuwa naomba kitu kimoja muda baadaye baadaye kuna tukutane msimu tuende kidogo tukapumzike tukaongee vizuri zaidi.
Eh.
Sababu tunajua hapa kidogo tumekutana tu juu juu.
Ah, maeneo gani tukutane?
Ah.
Kuna maeneo fulani hivi, kuna sehemu inaitwa ATM hivi. Kwa
ATM. Ndio iko wapi yaani kwa maeneo ya
aha, usijali nitakuelekeza baadaye tutapokutana tutaenda.
kwa hiyo utanielekeza.
Ni sehemu ya wageni tu, ni sehemu salama tu.
Ah, basi utanielekeza kwa njia gani? Basi itabidi unichukue namba za simu.
Andika hapa namba yangu hii. Mwisho 19. Basi naomba sana unibipe sasa hivi nitumie message sawa.
Asante sana. Yaani mimi sikutegemea kama utakubali ombi langu. Nashukuru sana umenikubalia ombi langu. Japo kwa ugumu umenipa ugumu mimi na mahusiano si nini nini. Lakini nashukuru umenikubalia ombi langu. Mimi naamini tutadumu, utanipenda.
Nitakupenda, lakini ikitokea umemzidi yule ambaye uko naye,
Huyo utamjua mimi nitamzidi na nitahakikisha unaachana naye na miliki mwenyewe mjengo.
basi nitafurahi kusikia hivyo.
Si unajua yaani mimi niko single. Jimbo ile halina mgombea, jimbo liko wazi.
We,
Wewe tu juhudi zako, yani ukitaka kunimiliki mimi unanimiliki kabisa. Na mimi nikipenda huwa napenda, yani nakufa naoza.
uache.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Mimi mapenzi yashanitesa na sikomi na sitokoma. Kwa sababu ya kupenda nishatendwa na nikajua mara hiyo.
Sasa umejua mara tatu afu uko hapa.
Utajua tu, yani ni uzi uone. Yaani nipo mwepesi sana kujua. Hivi hapa sasa hivi tunavyoongea, bastola yangu ipo chaji.
Yesu we. Unanitisha sasa mwenzio.
Ndio nakwambia, ni kwamba mimi ukinitenda tu bastola puf.
Kwa hiyo mimi nitajitahidi sana nisikutende.
Unajua.
Sitojaribu kufanya hivyo.
Usinitende.
Lakini na wewe ukinionyesha mapenzi ya dhati.
Mimi kuhusu mapenzi, yani mimi ndo mwenyewe. Kina Sharuku, wakina Sunil Shetty, wakina Ajay Devgan, wakina Sans, kina yani wote Sanjidai, Sanjibaki,
Na ninavyopenda Sharukani, ukinionyesha mapenzi ya Sharukani mimi ndo nitakufa, nitaoza jamani mimi.
Bob Deo wote wananijua mimi hatari, yani hawaniwezi kusema swala la maradhi.
We. We, hadi Sharukani unampita.
Mimi ndo mwenyewe.
Basi mimi nataka umpite Sharukani.
Ai, iwe dogo tu mbona. Sasa sikiliza. Kwanza sasa hivi nataka nikuonyeshe kwamba mimi naweza vitu.
Wacha.
Nipe kama nusu saa hivi, kuna mpango wa kufanya ufanye faster nyumbani. Alafu nakuja kukuchukua tunaenda sehemu moja kuna kazi fulani kama kupumzika hivi. Masaa kadhaa hivi. Alafu utaona mimi huyu jamaa namzidi au vipi.
Kwa maneno ulionipa tu natamani hata hiyo nusu saa usizidishe. Ipungue na kusubiria kwa hamu.
Usijali. Wewe usijali. Ndio nakwambia ukinipa nusu saa tunaenda nyumbani kuna maandalizi naenda kuyafanya.
Basi itanoga zaidi. Maana kwa maneno ulionipa natamani niyapate.
Usiogope ukafikiri maandalizi sijui naenda kupaka mkongo nafunga kilemba. Ah, mimi najiamini. Mimi mwenyewe full, yani full mkoko basi naenda.
Mimi si nilikwambia mwanangu, hawezi kukubali yule.
Mimi nilihisi nimetumia mbinu nimefungua mafaili yote ya kutongozea. Mimi unajua na mafaili yangu bila kutongozea.
Kwa swaga zako zote lakini kama kawaida tata.
Blaza. Pale demo umepata. Pale kaka.
Baba.
Pale kwanza ongea. Pale mchumba umepata mwanangu. Ah, demo mbishi. Mimi kukataliwa na mwanamke sio jambo rahisi. Nimetumia mbinu zote lakini demu kakataa katu katu.
Yule demu akuoa, mimi nilikwambia udemu hata mtongoze vipi anakukatalia.
Ah, isee pale demo umepata kia Mungu.
Amini ndugu yangu.
Vipi wangu sasa? Wangu vipi?
Kwa kweli? Mimi hata hajakuuliza baba mgumu.
Acha bana.
Baba.
Kuona mimi nimepata chuma.
Yaani sasa kama mtu wa mpingo na ukata kiwembe, yani kishughuli.
Kakukataa naye.
Ah baba, mimi mpaka pale bwana. Mambo vipi hivi na hivi lakini wapi? Oh, mimi na mume wangu na siwezi kutembea naye hivi hata siku moja, kwanza namheshimu mume wangu. Ah, nikasema hapa Kaboma kapata.
Naoa, mtoto naoa. Ndio hivyo.
Na wangu oa, oa.
Ah, naoa.
Amini nakushauri ndugu yangu oa bwana.
Na wewe oa mwanangu, harusi yetu tupige siku moja. Tupige siku moja nini harusi yetu?
Itapendeza.
Tuchangishe watu tupige siku moja yani.
Amini itapendeza sana.
Haina matroni wala nini, bwana harusi mimi nani wako? Best man wako. Na mimi bwana harusi wewe best man wako. Siku hiyo hiyo moja.
Yaani mimi yani natamani hata sisi wote wawili tumpeleke mahali mtu mmoja. Sasa ndio hivyo kwa kila mtu na wazazi wake.
Hiyo kila mtu na wazazi wake. Ila mwanangu, wazazi pale tumepata.
Baba, tumepata ni.
Sasa wewe hapa mpaka sasa hivi, wewe utakuwa mshenga wangu, mimi nitakuwa mshenga wako.
Amini, kwa tuwashenga. Afa zetu anaulana nani?
Yaani wewe si mshenga wangu, mimi mshenga wako, wewe una mke wako, mimi mke wangu. Harusi tunafanya siku hii.
Ah. Siku moja.
Tumeoa na wanawake waaminifu.
Kwa sisi wenyewe baba harusi sisi wenyewe washenga. Weka boma.
Katika loji napenda kupumzika, huwa napenda kupumzika. Uliniambiaje? Uliniambiaje?
Ngoja kwanza. Wewe unaenda naye wapi mke wangu?
Subiri, subiri kwanza. Tulisema kakataa wewe.
Wewe unaenda naye wapi?
Na sisi tunaenda hivi, kununua samaki ya kukaanga.
Na unasema kwa kukaanga? Sisi tunataka kununua miogo.
Wewe nini yako?
Nakuuliza
Tulikuwa tunapita njia, nimekutana naye hapo kaniambia ninakwenda kuchukua mida gawa kule ugali na mida dada naenda huko, tunapita tunapiga story.
Nataka
Funga bakuli lako, funga bakuli lako kivipi? Tulia. Tulia nakwambia.
Oya, sikiliza. Oya ifahamuni, si ndio? Yaani wewe ushamalizana na wangu, unaifaa kunikolomea ili mimi nipoe, au sio?
Samaki.